Vipindi vya kufunguliwa na kuwekwa huru kutoka kwenye madhabahu mbalimbali, na siku ya leo Bwana amenipa nafasi kuweza kusimama katika utangulizi wa ujumbe huu au wa mfululizo wa vipindi hivi, na nitaanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya nafasi uliyotupa kuyajadili maneno ya ufalme wako. Ninakubariki kwa ajili ya mtazamaji, asante kwa ajili ya watu wako wote. Operation na nguvu yako Roho Mtakatifu ikatufungue na kutuweka huru. Amina. Ndugu mtazamaji, nitaanza na utangulizi kwa ajili ya kufunguliwa. Kufunguliwa ni hatua na inahitaji kupitia vipengele mbalimbali. Wako ambao wapo makanisani, wapo kwenye uimbaji, kwenye huduma mbalimbali, lakini bado wanateseka na roho mbalimbali, wengine roho za umaskini, wengine magonjwa, wengine wamefungwa na mizimu, wengine wamefungwa katika elimu zao, wengine wamefungwa vibali vyao, wengine mahusiano yao yalitamkiwa maneno mbalimbali yasitembee, wengine uchumi wao umeharibika. Lakini leo iko hatua kwa ajili ya kufunguliwa na kuwekwa huru, na tutaanza katika ujumbe wa kugangwa moyo, ikiwa ni kipengele chetu cha kwanza kwa ajili ya siku ya leo na mfululizo na mwendelezo wa masomo haya. Masomo hayo utaendelea kuyapata katika akaunti ya Facebook ya Gerald Mwaitete, lakini pia YouTube TV, Salvation TV, na utapata update mbalimbali kupitia status. Na katika Isaya 61 mstari wa kwanza nitanukuu maneno ya Mungu yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, na amenituma kuwatangazia wafungwa kupata uhuru wao na kuwaganga waliovunjika moyo. Yesu Kristo kabla hajaweza kuanza kufungua, kabla hajaanza kuwaweka mateka, kuwatangazia uhuru waliofungwa, cha kwanza alianza na kuwaganga moyo. Iko hatua na sababu ya Mungu kuganga mioyo ya watu, mioyo ambayo imejeruhika, mioyo ambayo imebeba visasi, mioyo ambayo ina maumivu, mioyo ambayo imeinama, imekata tamaa kwa sababu mbalimbali, wengine sababu za maisha, wengine kwa sababu age mate wako ambao umesoma nao wamefanikiwa, lakini wewe bado unateseka. Mwingine kwa sababu ya mahusiano yamekuwa akikuumiza, umekuwa mtu wa kuachika, kila ukijaribu haya hayaendi, kila ukiingia kwenye haya bado unakuta mambo ni yale yale. Lakini wengine wapo kwenye ndoa, wapo kwenye biashara ambazo hazina mazao, yaani matumbo yao yamefungwa, biashara zao zimefungwa. Kwao ni biashara ambazo ziko hai lakini hazina ule uhai. Ni watu ambao tunasema kwamba wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Kwa biashara zao, pamoja na kwamba wanaamka asubuhi wanarudi usiku, ukiwauliza matunda ya biashara zao hayaonekani. Kwa watu hawa ndani yao mioyo yao imeinama, imekata tamaa. Hata ukiwaambia tukamwombe Mungu, wanajiuliza hivi, Mungu huyu anaweza kutenda kwangu au hawezi? Ukiwaambia watu wapo kwenye mahusiano yameumizwa, kwamba Mungu anaweza kukupa mtu sahihi kwa ajili yako, wanaona kwamba ni yule yule atakuja kuniumiza tena. Leo ninayo habari, ili uweze kufunguliwa, ili Mungu afanye kitu kwa ajili yako, cha kwanza lazima moyo wako ugangwe, na katika kugangwa moyo kuna vipengele mbalimbali. Cha kwanza lazima usamehe. Najua kuna watu wamekuumiza, umewabeba, lakini kusamehe sio kwa ajili ya faida yako mwenyewe, ni kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya uponyaji wa huyo uliyemshikilia, lakini pia kwa ajili ya kufungua malango ya majibu kutoka kwa Mungu. Mungu anasema kama msipowasamehe watu makosa yao, vivyo hivyo na Baba yenu aliye mbinguni hataweza kuwasamehe ninyi. Na kama hataweza kutusamehe, maana yake utakuwa wenye dhambi, na Mungu anasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Vivyo hata ukiomba, hata ukikesha, hata ukifanyaje, hautaweza kupokea majibu ya maombi yako. Kwa cha kwanza, najua tunaelekea katika siku ya wapendanao, lakini mpaka unafikia siku hiyo, wako ambao uliwapenda, wako ambao uliwaamini, wako ambao uliamini kwamba watu hawa ni muhimu katika maisha yangu, kama Yesu alivyokuwa amewaamini wanafunzi wake. Lakini katikati hao wanafunzi wako waliomjeruhi, na wanaomjeruhi, maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Wako ambao wanatoka ndani ya nyumba yako. Tukizungumza leo Watu waliofungwa na mizimu, watu ambao wamefungwa na uganga, hawa kutokea wapita njia wakamfunga mtu uzao wake, hawa kutokea watu kutoka nchi za mbali wakafunga mtoto wako asifanikiwe kimasomo, wakafunga uchumi wako usiinuke. Ni watu wa nyumbani kwako wanaokufahamu, wanakufahamu ulizaliwa wapi, wanakufahamu wazazi wako, ndio ambao wamechukua. Wengine wamechukuliwa vitovu vyao vikanuizwa, vikatamkiwa maneno, lakini wengine wakachukuliwa daftari na vitu vyao vya masomo vikanenewa vitu mbalimbali ili wasiwe na mpenyo. Wengine walikuja marafiki zako wakaomba mikopo, na ulipowapa mkopo ukafikiri umewasaidia, zile pesa zilipelekwa kwa waganga kufunga uchumi wako, na kuanzia hapo biashara zako zimeharibika. Wengine watoto wako katika ndoa, siku yako ya harusi ulipewa zawadi, hizo zawadi zilikuwa kama zawadi, lakini zilinuizwa kwa ajili ya tukio maalum, kwa ajili ya kuharibu ndoa, kwa ajili ya kuharibu mahusiano yako, kwa ajili ya kufunga tumbo lako. Nataka nikwambie hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu, lakini first step ambayo unatakiwa uifanye ni kuhakikisha kwanza unasamehe, ni kuhakikisha kwanza unaachilia,
Tafuta pointi ya kumalizia. Tuombe.
ni kuhakikisha
Alikuwa anaendelea na notes.
hivyo. Ndugu mpendwa, Mungu ashindwi na kitu chochote. Kwa ninataka nikusii tunapomaliza katika kipengele hiki cha kugangwa moyo, cha kwanza, hebu wasamehe wote ambao umewabeba ndani yako, waliokuumiza, waliokujeruhi. Yamkini kuna watu walisema watakuoa wakakupropose, ukatangaza hadi kwa marafiki zako, wengine uliahidi ukawaambia hadi wazazi wako, lakini baadaye wameoa wake wengine, wameenda na familia zingine, wewe umebaki na majeraha, na kwa sababu ya majeraha amemzuia Mungu kukuletea mtu sahihi kwa ajili yako. Hivyo nataka usamee kwenye biashara yako aliyokuumiza, wasamee katika hatua yako yoyote, hebu achilia, alafu omba damu ya Yesu ikagange moyo wako. Ninapomaliza, unaweza ukaweka mkono wako katika moyo wako. Ninataka niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji. Baba, ninaomba ukamgange moyo wake katika kufunguliwa. Mungu umesema doa Bwana amekupaka mafuta ili kuwaganga waliovunjika moyo, na damu yako msalabani ilimwagika ili kuponya majeraha yetu na kuondoa huzuni na kuondoa magonjwa na kuondoa kila aina ya mateso ambayo tunatembea nayo. Bwana, ninamweka huru mtazamaji wangu toka kwenye madhabahu za uganga, za uchawi, za kishirikina, madhabahu mbalimbali za kuonewa na magonjwa, umaskini na kila roho za kukandamizwa. Ni katika jina lako Bwana Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tendana kuanzia kesho tutaendelea na vipengele vilivyobaki. Endelea kufuatilia jumbe hizi. Mungu wa mbinguni.